Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Utume TV, karibu tena katika kipindi chako hiki pendwa. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za wiki, hasa siku za Jumapili au Jumatatu. Na siku ya leo tunalo somo la pekee sana, na ikiwa ni mwanzo kabisa wa robo yetu hii, ikiwa ni robo ya pili. Na somo letu la siku ya leo linasema Yesu anashinda, shetani anashindwa. Nipo na mgeni wangu tena siku ya leo, anaitwa mtumishi wa Mungu Amos Matias. Karibu wasalimie watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Basi karibu katika ombi, na mtumishi wa Mungu hapa atatuletea ombi tunapoanza somo hili la Yesu anashinda, shetani anashindwa. Tuombe.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa wakati huu. Tunapoenda kupitia somo letu la wiki hii, tunakukaribisha uwepo wako katika maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Na fungu letu elekezi la somo hili ni Ufunuo 12:17. Hapo ndipo kuna mzizi wa somo la wiki hii, na nitamwomba mtumishi wa Mungu hapa aweze kutusomea fungu hilo.
Naam, fungu letu la kukariri katika kitabu cha Ufunuo 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndiyo. Okay. Kumbe kupitia tu fungu elekezi tuna vitu vile ambavyo tunaviangalia hapo.
Ndiyo.
Kuna hasa participati wawili, kuna joka lakini pia kuna wazao wa mwanamke, kwamba huyu joka anamkasirikia huyu hao watoto au wazao wa huyu mwanamke, na hao wazao wa huyu mwanamke, katika somo la leo tunaenda kuangalia kwamba ni akina nani hawa.
Mwanamke. Ndiyo.
Na somo letu hili sana limejikita katika pambano kuu na katika Ufunuo 12, na linaangazia katika pambano kuu kati ya wema na uovu, namna gani ambavyo joka ambaye ametafsiriwa katika Biblia kama ni Ibilisi, ni shetani, namna gani ambavyo alikuwa Ibilisi au alikuwa shetani, na namna gani ambavyo anawakasirikia watu wa Mungu, na ni kwa nini awakasirikie. Kumbe katika somo hili pendwa, tunaenda kuangalia namna gani ambavyo katika pambano hili kubwa la wema na uovu, namna gani ambavyo Yesu ameshinda na huyu Ibilisi ambaye ni joka ameshindwa tayari. Na katika tunavyoanza somo hili, mtumishi wa Mungu Amosi, katika utangulizi unaweza ukasemaje hapo katika utangulizi wetu katika hii vita ambavyo Yesu ndiye mshindi alafu na shetani anashindwa, na tukiwa tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo 12?
Ndio. Asante. Katika hii sehemu ya utangulizi, sasa imejikita katika kitabu cha Ufunuo 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tunapozungumzia tunaona vita inaanza mbinguni, ambapo shetani anajikita au anataka kuchukua mamlaka yaliyo ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hii vita ni kutokana na wivu wa shetani kuwa kama Mungu.
Ndiyo.
Na pambano linaanzia katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Na baada ya hapo shetani anashindwa, Kristo ndo mshindi kama tulivyoona katika kichwa chetu cha somo la leo.
Ndiyo.
Yesu anashinda katika vita ile ya mbinguni na shetani anashindwa, anashushwa katika bustani ya Edeni. Asante.
Amina. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Sasa kumbe tunaangalia hasa tunapojikita katika hichi kitabu cha Ufunuo 12, hasa kitabu cha Ufunuo chote kina maneno mawili tu ambayo ndio katika kichwa chetu hiki cha wiki hii, ambapo ni somo la kwanza. Unaposoma kitabu cha Ufunuo chote kuanzia Ufunuo 1 hadi Ufunuo 22 ya mwisho, tunakuta tu kwamba Yesu anashinda, lakini pia shetani
anashindwa.
Na kwa sababu umeanza hapo mapema kwamba ilianzia vita mbinguni. Tukaangalia kwa ukaribu vizuri, hii vita mbinguni ilikuwaje? Hii vita mbinguni ilikuwaje? Na ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 9, pengine tukasoma hapo kwa ajili ya kumaanisha pia mtazamaji ili aweze kuambatana na sisi vizuri, kwa sababu hapo tunaangalia vita mbinguni. Na lesoni yetu hii imeweza kugawanyika katika sehemu kubwa nne. Na sasa tunaanza na sehemu ya kwanza. Katika huu ushindi wa Yesu na katika huu kushindwa kwa shetani kumegawanyika katika sehemu kuu nne. Na sehemu ya kwanza ni jaribio la shetani kule mbinguni.
Sehemu ya pili ni jaribio la shetani kuweza kumuondoa Yesu, mtoto ambaye alikuwa amezaliwa hapa duniani.
Ndiyo.
Lakini pia sehemu ya tatu, namna gani ambavyo shetani pia amepambana na watu wa Mungu baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, tunaziita zama za giza. Lakini pia na sehemu nyingine, sehemu ya nne, namna gani ambavyo shetani atapambana na watu wa Mungu katika nyakati za mwisho. Sasa tukianza hiyo na nyakati za na sehemu ya kwanza hiyo, namna gani ambavyo shetani alianzisha vita mbinguni. Soma hapo mtu wa Mungu.
Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7, maandiko matakatifu yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana mbinguni.
Ndiyo.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Ndiyo. Amina. Ukisoma habari za huko mbinguni na namna gani ambavyo Ufunuo imeweza kutambulishia, kulikuwa na serikali nzuri sana mbinguni.
Ndiyo.
Nzuri sana. Mungu alikuwa na serikali nzuri. Na viumbe vyote ambavyo alikuwa ameviumba, alikuwa ameviumba kwa ajili ya msingi wa upendo na msingi wa uchaguzi.
Ndiyo.
Ndipo ambapo shetani au Lucifer akaona kwamba huu uhuru hapana. Akaona kwamba ni bora aweze kufanana na Yesu, akamuonea wivu katika nafsi ya pili ya Mungu ambayo ni Mungu Mwana. Ndipo ambapo Biblia inatuambia kwamba vita vikapigwana. Sasa sio kwamba ni vya ngumi, hapana. Hivi sio vya ngumi, ila ni shetani alikuwa anahitaji mamlaka ya Yesu kati ya wema na uovu.
Kati ya wema na uovu.
Mungu yeye ni katika hali ya wema, ila shetani yeye ni muovu, akawa muovu. Kwa hiyo hali ya kuweza kuhitaji mamlaka, akaonekana kwamba sasa hapa anakiuka maadili ya Mungu. Mungu ndiye ambaye amemuumba. Ndipo ambapo Biblia inatuambia kwamba akaweza kutupwa, akaweza kushindwa. Ushindi wa kwanza wa shetani tunaanza kuona mbinguni. Biblia inasema kwamba hata nafasi yake haikuonekana mbinguni. Na unapojaribu kufuatilia somo hili katika nafasi hii ya sehemu hii ya vita mbinguni, mwandishi anajaribu kutuambia kwamba kila malaika mbinguni alikabiliwa na uchaguzi ama kuitikia upendo wa Mungu wa kugeuka kwa ubinafsi, kiburi na majivuno. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa kila mtu amepewa uhuru, ndipo sasa yeye huyu Lucifer ambaye alikuwa ni kerubi mkuu akaamua aweze kuwa nafasi ya juu. Ndipo ambapo Mungu akasema kwamba haiwezekani kwa sababu mimi ndio nimekuumba. Ndipo ambapo tunaona sasa anashawishi pia malaika karibia theluthi tatu ya malaika mbinguni wakashawishiwa. Hivyo ni mwendelezo wa vita kule mbinguni. Shetani alihitaji kwamba pengine kama angepata malaika wengi, hivyo asingeweza kutupwa kuja huku chini.
Ndiyo.
Ila Mungu akasema kwa sababu umechagua, na akaenda kumsihi, ila shetani hakukubali. Ndivyo akaweza kutupwa. Jaribio tunaliona kwanza, shetani akashindwa. Hebu naongeleaje hapo katika hilo jaribio, hasa kwa sisi pia, kwa sisi wanadamu sisi ambao tumeumbwa na Mungu. Je, tunatazamaje hilo shambulio la kwanza la shetani dhidi ya Mungu na akashindwa? Sisi kwa mtazamo wetu wa wanadamu, je, tunautafakarije huo mfano?
Wakati tunapoona shetani anapoanzisha vita mbinguni, ilikuwa ni lazima malaika wa mbinguni wafanye uchaguzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sisi kama wanadamu inatakiwa tuwe na uchaguzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wale malaika waliochagua kutoka upande wowote walijumuishwa pamoja na shetani, wakatupa pamoja naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye anaishi katika uso wa dunia hii lazima ukabiliwe na chaguzi kati ya wema na uovu.
Ndiyo.
Na Mungu ametoa uhuru wa kuchagua, unaweza kuchagua upande wowote unaoutaka, lakini maandiko matakatifu yanasema tuchague upande ulio mzuri, kwa sababu Kristo alishinda katika vita ile ya mbinguni, na sisi tutashinda tukiwa pamoja na Kristo.
Ndiyo. Ndiyo. Amina sana. Kuna fungu hapa nilikuwa nimependa sana, mtumishi wa Mungu, katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:9 anatafakari hapa, ambao natamani tafakari hapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Timotheo wa pili 1:9
Ndiyo.
anasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe tunaona kwamba hii neema Tumepewa kama tuweze kuchagua katika maisha yetu hapa duniani, lakini sio kwa nguvu zetu au sio kutoka kwetu, ila tulipewa neema. Hii neema ambayo ilipatikana tangu milele. Shetani alipojaribu kutoa shambulio hili akaweza kutupwa chini, lakini hata kama alivyotupwa chini, bado Yesu aliahidi ushindi kwa wanawake ambao ni sisi wenyewe, akatupatia ushindi wa kuweza kukabiliana na shetani.
Ndiyo.
Kumbe chaguzi zetu zinaambatana kuweza kumpokea Yesu. Pale ambapo tunamchagua kumpokea Yesu, kumbe hata sisi tunashinda kama ambavyo Yesu alifanyaje? Alishinda.
Alishinda.
Sehemu ya pili katika somo hili, baada tukaona kwamba baada ya Yesu, baada ya shetani au Lucifer kuwa ametupwa kuja huku duniani, ameshakuwa sasa mwovu tayari. Kitabu cha Ufunuo 12 pia hapo, kwa sababu leo tutajikita katika Ufunuo 12 katika ule mstari wa 4 na wa 5, kuna maana kwa ambayo anasema hapo.
Ndiyo.
Kitabu cha Ufunuo tunaona namna gani ambavyo sasa baada ya kuwa ametupwa kuja huku chini, mtoto akazaliwa ambaye ni Yesu alikuja kufanyika mwanadamu.
Naam, katika kitabu cha Ufunuo 12. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuna majaribio hapo pia yalifanyika.
Ndiyo. 12 na anasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Endelea. Ndio. Hebu malizia 6 pia.
6 anasema, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Ndio. Oho, sasa tuangalie kumbe kwanza fungu la 5 hasa. Namna gani ambavyo huyu shetani au huyu joka aliweza kukaa mbele ya nani? Ya mwanamke, ili kipindi ambapo anazaa aweze kufanya nini?
Kumla mtoto.
Kumla huyu mtoto. Sasa kuna mitazamo mingine pengine kabla tujaendelea vizuri, imekuwa ikitafakariwa kwamba huyu ni, yani kwamba huyu ni Bikira Maria. Kwamba huyu ni Bikira Maria. Hebu tuangalie kwanza. Tunaposema kwa mwanamke katika Biblia, je, tunamaanisha nini sasa? Maana pengine mtu mwingine asije akawa hajaelewa vizuri.
Tunapozungumzia mwanamke tuna maana ya kanisa.
Ndiyo. Kanisa.
Kanisa.
Na sio kanisa tu, ni kanisa la Mungu.
Kanisa la Mungu.
Ndio. Na ndio maana kitabu cha Mwanzo 3:15 pale kuna maana pale anasema pale Mwanzo 3:15 kipindi ambacho agizo la kwanza la Injili limekuja. Tusome pale pengine kwa msaada wa, unajua mambo haya kwa mfano magumu, lakini kwa msaada wa Bwana tutaelewa. Kitabu cha Ufunuo 3 no, Mwanzo 3:15 inatambulisha vizuri, inaweza kutambulisha vizuri habari za huyu mwanamke.
Mwanzo.
Anasema, nami nitaweka uadui kati yao na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huu utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Jambo la kwanza linatambulishwa kuhusu mwanamke na uzao wake. Hili ni kanisa la Mungu. Sasa unaona hapo anavyosema kwamba sasa joka baada ya kuwa amekuja tena duniani akaendelea tena kupambana, akadhani kwamba pengine angeweza kumshinda nani? Kumshinda Yesu ambaye Yesu alimtupa huko kutoka huko mbinguni. Ndipo ambapo sasa utaona majaribio mengi sana ya kuweza kumwangamiza huyu mzao mwanamke ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kuna majaribio kadhaa. Pengine unaweza kusaidia baadhi ya majaribio hayo ambayo shetani aliyafanya kipindi ambacho Yesu anazaliwa hadi anapoenda kule msalabani.
Wakati Yesu anazaliwa kilikuwa ni kipindi cha utawala, utawala wa Herode.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa aliposikia mfalme anazaliwa, akafanya majaribio ya kwanza.
Ndiyo.
Sasa huyu mtoto anazaliwa kwa sababu ni mfalme, huenda hata angechukua mamlaka ambayo alikuwa nayo akajaribu kumwangamiza.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mpango wa Mungu ulikuwa ni kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu.
Ndiyo.
Ndipo Yesu wazazi wake wakaamua kukimbia, wakakimbilia katika nchi ya Misri kwa lengo la kumwokoa mtoto ambaye ni mfalme anayezaliwa kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Na hapo ni malaika wa Mungu ndiye ambaye alimwambia Yusufu kwamba wakimbilie wapi?
Alimwagiza nenda Misri.
Misri.
Ndio.
Kwa hiyo bado Mungu anaendelea kushikia nafasi yake.
Lakini pia jaribio la pili ni baada ya Yesu sasa kuwa ameanza kukua.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati alipokuwa amefikia jangwani, anamjaribu kwa majaribio yake matatu, lakini Kristo anamshinda kwa imeandikwa.
Ndiyo. Ndiyo. Matatu. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Imeandikwa wako. Kwa hiyo ndio.
Kumbe akamshinda tena hapo.
Kwa hiyo kila mwanadamu tunapoingia
Ndiyo.
Lazima utumie imeandikwa ili kuweza kupambana na shetani. Kwa nguvu zako hauwezi, lakini kwa uwezo wa Mungu ukitumia imeandikwa unaweza.
Okay. Kumbe pamoja na kwamba kuna majaribio kadhaa mengi sana, hii tukiangalia hii sehemu ya pili ya pambano hili, bado tunaona kwamba wakati fulani ambapo shetani anadhani kwamba pengine akitumia njia hii anaweza kumshinda Yesu, kumbe kwa njia hiyo hiyo ndio ambayo inampiga shetani. Kwa mfano kwenda kumuua Yesu.
Shetani.
Watu watawala mbalimbali kipindi kile katika kipindi kile cha karne ya kwanza, shetani alitumia watawala wengi kwa ajili ya kuweza kumwangamiza nani?
Yesu.
Yesu, hadi kumpeleka msalabani. Kumbe hajui kwamba kumpeleka msalabani ndipo sasa ushindi unakamilika wa nani? Wa Yesu. Kipindi ambacho Yesu amekufa pale msalabani ndipo ambapo ushindi umepatikana wote, akashindwa.
Ushindi ukapatikana.
Wakati ambapo shetani anafikiria kwamba pengine akimuua ndipo ambapo hatafufuka, ndipo ambapo siku ya tatu huyu Yesu anafanya nini?
Anafufuka.
Anafufuka, ushindi unakamilika. Kumbe watu wote ambao wanafuata Kristo wameahidiwa ushindi mkubwa sana, kama ambavyo Yesu alishinda. Maneno ya kitabu cha Wafilipi 3:9 yamenifurahisha sana. Pengine tukasoma hapo. Kuna umuhimu gani hasa kwetu kwa ushindi huu wa Yesu? Kwa mara ya pili tena, kwa sehemu ya pili tena, tunaona Yesu anamshinda shetani.
Ndio.
Ndiyo.
Wafilipi 3:9, maandiko matakatifu yanasema tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Ndiyo. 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 Oho, kupitia ushindi wa Kristo pale msalabani, mwanadamu yeyote hawezi akashinda pambano hili kwa kupitia nguvu zako mwenyewe. Ndipo hata Paulo anasema ni kwa kupitia ile imani. Kumbe sisi tunahesabiwa haki kwa nini? Kwa imani, sio kwa nguvu zetu.
Kwa imani.
Shetani alipokuja pale Edeni kwa mara ya kwanza, japokuwa mwanadamu alikuwa amepewa akili ambayo haina dhambi, mawazo mema, lakini mwanadamu aliweza kushindwa. Kumbe hata katika pambano hili ambalo linaendelea, hakuna mwanadamu ambaye atashinda. Aidha ni mimi, aidha ni wewe, aidha ni mtazamaji wetu, pasipo kuamini kile ambacho Yesu alifanya pale msalabani, ndipo ambapo atapewa haki.
Ndio.
Sasa baada ya hapo tena tunaona sehemu nyingine ya jaribio pia la shetani. Shetani alikuwa hakati tamaa. Yaani hajawahi kukata tamaa shetani, japokuwa anashindwa.
Ndio.
Jaribio lingine unalikuta pia katika kitabu hicho cha Ufunuo 12 mstari wa 6. Tulikuwa tumesoma pale.
Ndio.
Ndio. Tunaweza kurudia tena pia tukaangalia pia sehemu nyingine ya shetani anavyojaribu pia kupambana na Yesu.
Ufunuo 12 mstari wa 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
12:6. Ndio. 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 Okay. Kumbe tena hapa tunaona tena jaribio lingine linatokea.
Tokea.
Shetani anahitaji kupambana sasa na uzao wa mwanamke. Biblia inasema kwamba akaenda huko katika nyakati mbili, wakati na nyakati mbili na nini?
Nusu wakati.
Na nusu wakati. Hiyo inamaanisha nini?
Ukiangalia hiyo ni miaka, na ukisoma katika kitabu cha Hesabu,
Ndiyo. Cha Hesabu. Ndiyo. Pengine tuzisome, lakini pengine kwa mtazamaji anaweza akasoma baadaye kwa wakati wake kwa kuelewa kwamba ni Hesabu 4.
Hesabu 14:34, ambapo siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ukija kuzungumzia siku 1260, ambapo inazungumzia kwa kalenda ya Biblia miaka 1260.
Ndiyo. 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 Okay.
Na huu mwaka ulianzia mwaka wa 538 hadi 1798.
98. Ndiyo.
Ukija kujumlisha kuanzia mwaka wa 538 kurudi nyuma hadi moja, alafu ukachukua tena ukajumlisha, unapata jumla ya miaka 1260, ambapo mwanamke alikuwa nyikani.
Ndiyo. 60. Alikuwa nyikani.
Mwanamke kama tulivyoona ni kanisa, ilikuwa nyikani, lakini haliendi nyikani tu, ni mahali palipotengenezwa na Mungu.
Ndiyo. Palipotengenezwa na Mungu.
Bado tu tunaendelea kuona ni ushindi wa Kristo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtumishi, kwamba wakati ambapo kipindi kile tawala za Kirumi zilikuwa zimekuja juu sana, huu upapa ukawa umekuja juu sana na ukahitaji kuangamiza wazao wa Kristo, Uzao wa Kristo huu.
Ndio. Ndio. Ndiyo.
Hata Biblia zikaweza kuchomwa moto na kuweza kuangamizwa kabisa, lakini bado watu wa Mungu walienda kusalia.
Ndiyo. Neno la Mungu linaendelea kusimama.
Na hata huko walikoenda Mungu alikuwa anawatunza. Na baada ya mwaka 1798 ndipo matengenezo yakaibuka, Biblia ikaweza kupatikana, ndipo ambapo wana matengenezo wengi wakapatikana.
Ndiyo.
Na kipindi hicho cha giza ndipo ambapo tunamkuta pia akina John Huss, akina Martin Luther katika kipindi.
Martin
Kumbe bado Mungu anaendelea kutetea. Ni jambo gani tunapata ujumbe gani kwetu wakati ambapo tumekata tamaa, wakati ambapo tumepata majaribio ya kutosha, wakati fulani tumefikiria sana tukadhani kwamba Mungu ametuacha, kumbe tupo nyikani.
Ndiyo.
Lakini tunapata ujumbe gani hapo kwamba wakati ambapo tuna mateso, je, tufikirie nini kupitia mfano huu?
Wakati unapopitia changamoto, kumbuka Mungu anatembea pamoja nawe.
Ndio.
Japokuwa shetani atajitahidi kukupitiza katika vikwazo vingi ili uweze kushindwa, lakini kwa sababu unatembea na Mungu utapata kushinda.
Ndio. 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 Amina.
Mwanamke alipokimbilia nyikani alikuwa pamoja na Mungu.
Ndio. Ndio.
Mungu alimwandalia mazingira mazuri na alipata kushinda.
Amina. Tumalizie na kipengele cha mwisho, sehemu ya 4 hii, ambapo sasa pamoja na kwamba majaribio yote haya ya shetani, jaribio la kwanza tumeona mbinguni, jaribio la pili kwa uzao mwanamke, kwa mzao ambapo ni Yesu, na jaribio la tatu ni kwa wazao wote wa Mungu, au tunasema kwamba kanisa la Mungu. Jaribio la mwisho hili ni kwa kipindi cha mwisho, masalio, Ufunuo 12:17.
Naam, Ufunuo 12:17 maandiko matakatifu yanasema, joka akamkasikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu, na akasimama juu ya mchanga wa bahari.
Ndio. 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 Oh, hapa tunaona vitu vitatu.
Ndiyo.
Hasa tunaona joka, lakini pia tunamuona mwanamke, na anasema kwamba akaenda afanya vita wazao wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbe tunaona kuna mwanamke ambaye tumeona kanisa la Mungu na wazao wake. Kumbe ni wale wote ambao wanaamini katika kanisa la Mungu, ambao wanamwamini Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa lakini tunasema, fungu nasema katika fungu letu ile elekezi la wiki hii, anasema kwamba hawa wana sifa mbili.
Ndiyo.
Sifa ya kwanza,
Wanazishika amri za Mungu
sifa ya pili, wanao ushuhuda wa Yesu.
wa Yesu.
Sasa akasimama katika mchanga wa bahari, na mchanga wa bahari katika unabii inamaanisha nini, mtu wa Mungu?
Makutano, watu wengi,
Makutano, watu wengi, kumbe ulimwengu mzima. Lakini huyu joka alisimama tu, sio kwamba amesimama tu kwa furaha, ile alimkasirikia mwanamke.
mwanamke.
Sasa tukimalizia katika lessoni hili, tunaona kwamba kumbe hao masalio ambao ni watu ambao wamebakia kutoka wapi? Tumejifunza kwamba kulikuwa na nyakati za giza.
Ndiyo.
Wapo ambao walibakia, pamoja na kwamba kulikuwa na vita vingi, pamoja na kwamba kulikuwa na manyanyaso mengi, lakini wapo ambao walibaki katika amri za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Watu wa Mungu hao ndio ambao wataingia katika kipindi cha siku za mwisho, ambapo kiuhalisia tunakielekea sasa hivi.
Ndiyo.
Watu wa Mungu watateswa, watauziwa, watapelekwa katika mahakama, pengine katika vita mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini katika vita hivi kubwa sana ni vita dhidi ya wema na uovu.
Ndiyo.
Kuna tumaini gani hapa katika masalio hao wa siku za mwisho? Kuna tumaini gani hapa unaweza kusema, mtumishi wa Mungu?
Kwa sababu shetani amekasikia wale wazishikao amri za Mungu, lakini Kristo ametuahidi kusimama pamoja nasi.
Ndio. Kusimama pamoja nasi.
Japokuwa shetani ataleta vita juu yako, japokuwa atakupitisha sehemu mbalimbali, lakini Kristo ameahidi kusimama pamoja nasi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kinachonifurahisha zaidi kwamba kwa sababu Kristo ananipigania, sina haja ya kuogopa vita ile, sina haja ya kuogopa.
Ndio. Ndio. Wakati fulani tunasikia habari za chapa nani, alama ya mnyama. Wakati fulani tunasikia habari za namna gani ambavyo watu wa Mungu watateswa, na tunavyoona dunia inavyoelekea.
Ndiyo.
Wakati fulani tunasema, kuna nukuu hapa nitaisoma, amesema vita vya mwisho vya dunia ni hii siku ya Alhamisi. Anasema kwamba ni vita ya mwisho ya dunia haijajikita mashariki ya kati na migogoro mbalimbali ya huko inalenga katika akili ya watu wa Mungu waliotawanyika katika dunia yote. Ni vita kati ya majeshi mawili yanayopingana, ya Kristo na Shetani. Tena hakuna asiye na upande wowote. Kumbe wakati huu tunaona vita vinaendelea, magonjwa yanaendelea, tusije tukaweka hapo jicho tukasema kwamba hivyo ndio vita, Urusi na Ukraine. Hapana, vita hivi ni kati ya wema na uovu, ni kati ya kutii amri ya Mungu au kuiacha amri ya Mungu, kufuata tabia ya Mungu, kuwa na tabia ya Mungu, kuacha uovu na kuwa na uovu.
Ndiyo.
Shetani anasema tuendelee kukamata uovu, ila Yesu anasemaje? Kwamba tuushinde uovu, tumshinde shetani kama ambavyo alimshinda pale msalabani.
Ndiyo.
Pengine unaweza ukawa na maneno ya mwisho kumalizia katika lessoni hii na cha kujifunza kiujumla kwamba Yesu anashinda, shetani anashindwa. Je, pengine mtazamaji aweze kuondoka na nini katika somo letu hili?
Pambano bado linaendelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kila wakati shetani anajaribu kutafuta watu ambao wataangamia pamoja nao.
Ndiyo.
Lakini Kristo anatushauri asubuhi ya leo kwamba inatakiwa kama yeye alivyoshinda pale msalabani, na sisi tupate kushinda.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kuchagua upande ulio wake ndio ushindi wetu na kurithi ufalme wa mbinguni. Lakini ametoa ole kwa wale watakaochagua upande ulio mbaya, upande wa shetani, na wale ambao hawatachagua upande wowote, ni heri kuchagua upande wa Mungu ili tupate kushinda na kuyarithi makao ya milele.
Ndiyo. Nimalizia na sentensi hii. Yesu ameshashinda pale msalabani, ametupatia ushindi, ametuhakikishia ushindi, lakini pambano linaendelea. Yesu anahitaji kwamba tuweze kuwa na tabia ya Mungu, ila shetani anahitaji kwamba atuondoe tabia ya Mungu. Anatuambia kwamba tabia ya Mungu hatuwezi tukaipata kama, lakini Yesu kwa kupitia neema yake tunapewa uwezo wa kushinda dhambi. Karibu tena katika somo lijalo, na karibu mtumishi wa Mungu kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mjadala huu. Tunapomaliza mjadala huu, tunakualika kila ambaye atasikiliza ujumbe huu ukambariki sawa sawa na mapenzi yako. Tukumbushe kukurejelea wewe katika pambano hili na ukatusaidie kushinda tukaurithi ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba ni kupitia jina la Yesu Kristo,